Siku 3 baada ya Geoffrey Kiplagat kutoa madai kuwa jaji wa mahakama kuu Philip Tunoi alipokea hongo ya shilingi milioni 200 kutoka kwa gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero ili kumshawishi kumkinga katika kesi iliyopinga uchaguzi wake kama gavana iliyowasilishwa na mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu. Tume ya huduma za mahakama imekiri kupokea madai hayo na kuchukua hatua ya kuanzisha uchunguzi.
The JSC, under my chairmanship, has today set up a special committee of the JSC to consider the allegations, and the members of the special committee are Professor Margaret Kobia, who chair the committee, Professor Githu Muigai, Honorable Aggrey Muchelule, Honorable Emily Ominde, Honorable Winnie Guchu, and Honorable Kipkorir Bett.
Jopo hilo limeamriwa kutoa ripoti ya tathmini ya madai yaliyotolewa kwa tume hiyo tarehe 3 mwezi ujao.
I wish to assure everyone that the Commission will handle this matter with utmost fairness, independence and fidelity to the Constitution.
Gavana Evans Kidero kupitia wakili wake amekana madai ya kuhusika na utoaji rushwa. Wakili Katwa Kigen akikana kuhusika katika shughuli hiyo baada ya kutajwa katika ushuhuda wa Geoffrey Kiplagat. Aidha, mbunge Ferdinand Waititu aliitaka mahakama ya juu kuangazia upya uamuzi wake wa kumwondolea gavana Kidero lawama kutokana na madai ya rushwa yaliyochipuka.
I, Emily Ominde, having been appointed as a member of the
Hapo awali, Emily Ominde aliapishwa kuwa mwanachama wa tume hiyo ya huduma za mahakama. Wakenya watalazimika kusubiri kwa siku 7 zaidi ili kuweza kupata tathmini ya jopo maalum lililobuniwa na tume ya huduma za mahakama kuweza kujua uhalisia wa ushahidi uliotolewa mbele yake na Geoffrey Kiplagat, na hivyo kwa kiwango fulani kuamua hatima ya jaji Philip Tunoi. Chris Oyer, QTV, Nairobi.